Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla ametoa miezi 6 kwa viongozi wote nchini kuanzia kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na waganga wakuu wa mikoa kujenga vituo vya afya kila kata nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa utekelezaji wa mradi wa kuimarisha huduma ya afya ya mama wajawazito, watoto wachanga na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kutoka kituo cha afya cha Chikobe wilayani Geita, Naibu Waziri Dr. Kigwangalla amesema muda huo ukipita bila agizo hilo kutekelezwa atawawajibisha viongozi hao. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Utekelezaji wa mradi wa kuimarisha huduma katika kituo cha afya cha Chikobe. Katika uzinduzi huo, mgeni rasmi ni naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla akawakumbusha maagizo yake aliyotoa kwa viongozi mbalimbali.
Wewe mkuu wa wilaya umeteuliwa kwa heshima kubwa na rais wetu kuongoza eneo hili, kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chako. Upo pale, kuna kata hazina vituo vya afya, kuna vijiji havina zahanati, na hujaanza kuweka msingi mpaka leo unakaribia kumaliza mwaka mzima. Wewe mkurugenzi upo kwenye eneo lako, mpaka leo hujafikiria kujenga zahanati kwenye kijiji chako, hujafikiria kujenga kituo cha afya kwenye kila kata kwenye eneo lako. Mimi nimesema ikipita miezi 6 nitafanya kazi yangu ya uwajibishaji.
Mkurugenzi mkazi wa shirika lisilokuwa la kiserikali AMREF Dr. Florence Temu amesema sababu ya kuwa na mradi huo mkoani Geita, takwimu zinaonyesha wanaojifungulia katika vituo vya afya kipo chini.
Hata wanaojifungua katika vituo vya afya idadi iko chini. Kwa hiyo tukiangalia hivyo, Geita ni moja tu ya mikoa yenye changamoto. Kwa hiyo sisi tumeona tujikite hapa, si mradi pekee tunaofanya kama Amref Health Africa, tuna miradi mingi kadhaa katika mikoa mingine na huu ni mmojawapo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Geita Joseph Kisala amesema mradi huu utasaidia kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Lakini pia vifo vya mama ambao walikuwa wanajifungua takriban 70 ambavyo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kwa mradi huu tunashukuru na kwamba utatusaidia kuongeza nguvu katika kutatua hayo matatizo.
Wakazi wa kijiji cha Chikobe wakazungumza na TBC.
Shukuru sana serikali pamoja na AMREF kwa kutuletea msaada huu mkubwa sana, maana tulikuwa tunahangaika sana kupata huduma za afya.
Ongezee manesi. Maana nesi anapoingia kazini asubuhi labda mpaka jioni, unapofika hapa wewe mzazi usiku kwenda kumwonani kumwamsha, atakuwa kwanza amechoka.
Mradi huu umeanza kutekelezwa mwezi Machi mwaka huu hadi mwezi Machi mwaka 2020, ambao gharama zake ni zaidi ya shilingi bilioni 13 na milioni 600, ambapo serikali ya Canada imefadhili mradi huo kwa kushirikiana na AMREF na WaterAid. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.